Mheshimiwa Spika, nchi yetu ilikuwa inatawaliwa na wakoloni kwa miaka mingi tu, ikiwemo Tanzania nayo inatawaliwa na Waingereza. Lakini kwa sasa wakoloni hawezi kutawala nchi za Kiafrika. Kilichobaki ni kuwatawala katika fikira zao. Yaani fikira za Waafrika wengi, viongozi wengi na hasa wasio kwenye chama tawala wamekuwa colonized na wazungu. Ndio maana utawakuta wako maeneo mbalimbali wanazungumza mambo mbalimbali. Nasema hivi kwa sababu gani? Nilikuwa naangalia hapa kwenye takwimu mbalimbali. Ukiangalia wanasema top 10 best performing president in Africa, Magufuli yumo. John Pombe Magufuli ana miaka mitatu tu, ana miaka mitatu toka ametawala nchi hii, lakini yumo. Ameingia ni wanane. Amemzidi mpaka wa Rwanda miaka mingapi ametawala hapa. Lakini tukiangalia, nilikuwa natazama mtu anazungumza mambo ya Stiegler's Gorge na mshangaa. Mheshimiwa Spika, nataka ni test kwamba mimi nimesomea mazingira. Nimesoma diploma, nimesoma certificate, nimesoma degree mazingira. Sheria ya mazingira nasema hivi, utawale mazingira na yaya mazingira yakutawale. Ukiangalia nchi zote duniani zilizoendelea, nasema nchi zilizoendelea zina mabwawa ya hydroelectric power zote. Marekani inayo, China inayo, Uingereza inayo, kila mahali inayo. Nitoe mfano mmoja tu. China sasa ina bwawa linaitwa Gorge Dams. Installed capacity yake ni 22,500 megawatt. China imechukua mito kama mitatu, imekusanya yote, ina watu bilioni si tatu si ngapi. Leo tunazungumza Tanzania megawatt 2400, watu nge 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 hivi wamekuaje? Marekani wana bwawa linaitwa Marekani wana bwawa linaitwa Grand Coulee Dam. Installed capacity yake 6,809. Sasa Marekani wametengeneza mto na mto wao unaitwa Columbia. Wameuchukua wametengeneza. Yule wa China unaitwa Yangtze. Wamechukua wametengeneza. Sasa leo hawa walio colonized kwenye akili, they are talking about mambo ya wazungu. Hawa sasa akili gani hizi? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, nitoe tu angalizo. Nampenda sana rafiki yangu Msigwa na tuko kamati moja. Lakini ni vizuri, mimi Mungu alinisaidia kuwa mkweli. Ni vizuri tuwe wa kweli. Ni lini kwenye kamati yetu, kwanza amezungumza kwamba kwenye kamati yetu hakuna taarifa, lakini taarifa ile imo. Kamati imempongeza rais kwa kutatua migogoro mbalimbali ya ardhi nchini. Wewe ulitaka tuseme kwamba amenyang'anya mashamba ya Sumaye? Rais anapofanya kazi nzuri ni kumpongeza. Naishukuru kamati yangu ya ardhi imefanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tumempongeza rais kwa kufanya kazi nzuri. Lakini Mheshimiwa Spika, rais hanyang'anyi watu mashamba. Rais hafuti miliki yeye. Nataka nitoe mfano Mheshimiwa Spika. Bunge lako ndio linatunga sheria. Leo mwanafunzi wa darasa la kwanza au la pili la tano akiulizwa nani anatunga sheria za Tanzania, watasema bunge la Tanzania. Lakini hizo sheria haziwezi kwenda kufanya kazi bila rais kupitisha.